Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Mtu wa Mungu, karibu tena.
Asante sana.
Tunaye mtazamaji, msikilizaji wetu naye anatusikiliza pale.
Karibu sana na somo la leo,
Somo la leo tunakuja kuangalia sasa. Ni leo ni siku ya Jumatano, siku ya maombi, mtu wa Mungu. Mawe yaliyo hai.
mawe yaliyo hai yatakuwa ya thamani hayo. Mawe ya hai.
Au ni dhahabu nini? Mawe yaliyo hai.
Basi tuombe ndio tuende tuangalie vizuri.
Tupate kuomba, tupate kuomba.
Basi.
Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, tunalitukuza jina lako, maana umeturuhusu tena siku nyingine ya leo tuwe chini ukitufundisha. Tunamwombea hata anayetusikiliza awe nasi, tuende kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Mungu ana nyumba.
Mtu wa Mungu, yani mawe, Mungu ana nyumba?
Mungu ana nyumba.
Mungu ana nyumba ndio.
Anakaa kwa nyumba.
Amesema tumjengee akae ndani yetu maskani.
Nyumba gani? Wewe pale Temboni mna kanisa pale liko hapa pembeni hapa.
Ni nyumba ya Mungu.
Ndio anakaa mule.
Yupo sehemu. Yupo kila sehemu.
Basi naona wewe. Basi hadithi ya nyumba ya Mungu imeanza namna hii.
Ndio.
Mungu akasema, na wanifanyie patakatifu nipate kukaa pamoja nao.
Pamoja nao ndio.
Na huu umekuja mpango baada ya ule wa kwanza wa Mwanzo sura ya kwanza na pili, huo umeabort, umefail. Maana Mungu alikuwa anakaa katikati ya watu wake.
Ndio.
Tunakumbuka jioni anapita na wanasalimiana, wanaongea tu, yani mambo, yani mbingu na nchi ilikuwa pamoja.
Pamoja ndio.
Lakini dhambi Mwanzo sura ya 3 ilipoingia, basi kukawa na utengano. Mungu akawa ana miss, anatafuta mahali, akataka kujenga nyumba. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mfano, maana ile ilijengwa ile Mathayo nani Kutoka 25:8 anasema na wajengee patakatifu, ile hema ya kwanza na ile hekalu la Sulemani, vyote hivyo ilikuwa ni mfano wa ile nyumba aliyoonyeshwa mlimani.
Akataka kujenga nyumba. Ndio.
Sasa unajua hiyo nyumba aliyoonyeshwa mlimani inajengwa, kuna jiwe kula pembeni, alafu kuna mawe yaliyo hai na anakaa humo. Hivi hivi tunavyoongea, nataka uijue hiyo nyumba ikoje, ikoje.
Mawe yaliyo hai.
Mawe yaliyo hai anajenga hiyo nyumba na jiwe likula pembeni na anashikilia msingi nyumba yote. Petro anazungumza mambo hayo vizuri. Twende kwa Petro. Petro wa, tuseme Petro wangapi hiyo?
Petro Petro wa pili.
Petro wa pili sura ya pili
Petro wa pili sura ya pili
kuanzia fungu la 4 mpaka la 6.
fungu la 4 mpaka la 6. Petro wa pili 4 akasema, mwende yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu.
Mwendeo yeye nani? Yesu.
Mwende yeye ndiyo jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Ndio Yesu hiyo.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika.
Petro anaongea mambo mazito ambayo manabii walikuwa wanaongea akiwa kwa mbali, hawaelewi itakuwaje kuwaje, lakini Petro anasema haya yametokea.
Imetokea
Anasema tumwendee.
yeye.
Tumemwendea na tunaendelea kumwendea huyu Yesu ambaye anafananishwa kama jiwe kuu la pembeni.
Amina.
Katika ujenzi wa hekalu au nyumba yoyote, jiwe la kuu la pembeni ndio linaloshikilia nyumba. Kweli si kweli?
Ni kweli kabisa.
Mungu alikuwa ameahidi katika vinywa vya Isaya na manabii wengine akisema, Bwana, mlishapachafua patakatifu pangu. Na Ezekiel, Isaya waliona Mungu akiondoka na kiti chake cha enzi kutoka kwenye ile hekalu. Kwa hiyo akaahidi, nitajenga hekalu la kudumu.
Ya kudumu.
Lakini nitatumia jiwe ambalo litakataliwa na wengi, lakini wao watakaokubali kukaa juu yake hawatatayarika. Wale watakaomwamini watakuwa kama mawe yaliyo hai. Yeye ni jiwe lililo hai, anafananisha jiwe lililo hai. Hii ni lugha inayoonyesha kwamba hapa azungumzii majengo, matofali haya, anazungumzia miili.
Miili, watu.
Kwa mfano Yesu, tukirudi kwenye ile lugha ya Yohana ambayo juzi tulikuwa tunaangalia anapoongea na Nathaniel. Nathaniel anasema, kitu chema chaweza kutoka Yerusalemu? Ah, Bwana umeweza kunitambua sijui nini nani? Anasema, wewe unashangaa mimi nimeweza kutambua mapema kabla wewe hujanitambua. Utaona mwana wa Adam, mbingu zikifunguka na mwana wa Adam na mbingu zikifunguka na afu malaika wanapanda na kushuka juu ya mwana wa Adam.
Wana.
Pale alikuwa anaishiria hekalu. Yeye ni hekalu, na utaona sura ya pili akifanya vituko kule hekaluni na akasema mnaweza mkaharibu hekalu hili. Yesu ni mahali ambapo malaika nani, mbingu na nchi zinaungana. Maana hekalu ni mahali ambapo Mungu na wanadamu wanakutana. Sasa Yesu, Mungu akaahidi akasema, sasa hivi mimi siwezi kukutana nanyi, hata mkija na sadaka zenu hapa mnakuja kuimba, yani mnanipatia kichefuchefu, hamnipendezi dhambi zenu, na mimi mwenyewe sina hamu na ninyi. Lakini akasema nataka nijenge nyumba, na ndio huyo Yesu akaja akaweka msingi wake. Unajua, kupitia mauti yake, utii wake hata mauti, aliweka msingi kupitia kina Petro wa kwanza kumwamini, wote waliomwamini wanajengwa sasa juu yake kama mawe yaliyo hai. Sasa anasema hawa hawataaibika. Kutayarika nifanyaje?
Kuaibika.
Kuaibika. Unajua, usipokuwa na Mungu ni kama mtu uko uchi, kama Adamu na Hawa walivyokuwa uchi, sio hivyo? Wanaaibika. Ukienda vitani unawapatia kisogo maadui zako, magonjwa Mungu akiwa pamoja nao anasema kaka yangu asingekufa, ungekuwa pamoja na simu kaka yangu asingekufa. Wewe unaaibika. Ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu inamaanisha uko ndani ya utukufu wa Mungu, uko ndani ya uwepo wa Mungu, uko ndani ya uzima wa Mungu. Sasa anasema haya mawe yaliyo haya yanayojenga hili jengo ile ambayo Yesu yumo na hao watu wako katikati yao, ni watu wanaoainishwa kwa kitu kimoja kinaitwa hiki imani.
Watu wa imani.
Anasema watakaomwamini hawatatayarika. Waibrania 11 mstari wa 6 hatutasoma, lakini unaweza kusoma baadaye. Anasema pasipo imani huwezi kumfurahisha. Sasa ikoje kanisa linavyojengwaje? Mungu semeweka jiwe, anasema mimi nasimamisha jiwe langu, huyu Yesu ndio jiwe kula pembeni.
Jiwe la pembeni ndio.
Alafu anasema mimi Musa nabii wa kwanza, hatuwezi kumwacha. Mimi Musa ndio jiwe hili, lakini hili nalo Mungu anasema hili ndilo jiwe, mimi ndio nimelichagua, nikasema nitaweka hapa, mimi ndio mjenzi mkuu wa nyumba. Sasa anasema wote ambao katika Israeli wataweka matumaini yao katika yeye, watauona mkono wa Bwana, watauona wokovu, watauona sio tu wokovu, watauona Mungu atakuja kukaa kati yao.
Amen.
Yeye ndio mahali ambapo Mungu anakaa. Sasa wanaomwamini Yesu hao tu wamejengwa, anasema sisi tuko hivi tu, sisi ni tofali katika nyumba ya Mungu. Wanakuwa hai. Kitu gani kinawafanya kuwa hai? Imani. Wanaweza kumtolea Mungu dhabihu sio za kumchafua roho, kama ambazo zilikuwa zinafanyika kwenye nyumba ya zamani ile ambayo Mungu alihama ya Mafarisayo na za makuhani pale na sabato zao.
Na sabato zao sio sabato ya Mungu.
Hawa watu wa imani hawa sabato zao walikuwa wanazichafua. Sabato zilikuwa za Mungu, lakini wanazichafua. Pasipo imani huwezi kumpendeza Bwana.
Amina.
Sasa sisi watu wa imani, unajua ni watu wa bidii sana. Imani inatenda kazi kwa upendo. Ndio maana nasema ni mawe yaliyo hai. Ndio maana nasema sisi ni wa thamani sana, kwa sababu tunamtolea Mungu dhabihu zilizo hai pia. Nakumbuka Warumi sura ya 12. Kwa neema zake Mungu itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai.
Miili yenu.
Mawe yaliyo hai wanatoa, sio nasema Niuchezee ujana wangu kidogo, lakini nikiwa mzee mzee pale nitafanya timing pale, nitampa Mungu moyo. Unampatia Mungu mwili uliochoka.
Ushachosha mwili ndio unampa Mungu.
Kuna mashahidi wa imani wametajwa katika Warumi sura 11, maongezi yako vizuri, imani inafananaje? Mawe yaliyo hai yanafananaje? Lakini mimi naomba tusome tu Waebrania sura 13 fungu la 21. Hii imani ina nguvu, ina bidii, iko hai. 13:21 inampendeza Mungu hii bwana.
Waebrania 13:21 linasema awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu limpendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo.
21.
Utukufu una yeye milele na milele. Amina.
Huyu jiwe kuu la pembeni ambaye ndio mchungaji wa kondoo, ambaye kupitia damu yake agano liliwekwa, nyumba ya Mungu ikasimama. Anasema huyu anaweza kutuequip, anaweza akatujengea uwezo wa kufanya mapenzi yake yote yanayompendeza.
Amina.
Naomba nikwambie, yote tunayofanya kumpendeza ni kama sadaka, ni kama zawadi, kwa sababu zawadi siku zote inakufanya ufurahie. Mtu akikuletea nani, nimekuletea zawadi, alafu ukiangalia zawadi yenyewe haijakufurahisha, hiyo sio zawadi. Zawadi inaendana na wewe ulivyo, unavyothamini. Na wewe kwa hiyo unawekeza kwamba ninamfikiria, nataka nimfurahishe kwa hivi. Kwa hiyo matendo yote mema yale yanayofurahisha, anasema tunaweza tukayafanya kupitia uwezo wa Yesu Kristo ambaye anatubeba, mchungaji wetu.
Amen. Amen.
Zamani tulikuwa tunamtolea matendo yaliyokufa, anasema dead works, ambayo hayana uhai, kazi ambazo hazina uhai. Hebu taja kazi ambazo zina uhai, ambazo leo hii kwa njia ya imani tukiwa ndani ya Kristo Yesu nasema hizi ni kazi za imani, zina uhai. Kazi za imani zina uhai ndani yake, mawe yaliyo hai yenye thamani mbele za Mungu. Kazi gani?
Kazi za uhai zenye thamani, kuwahurumia watu,
Mimi nidhani ungesema kushika Sabato. Wewe mbona unaiacha hiyo?
Kazi zenye uhai ni wasiojiweza kuwasaidia,
Na hizo siku ya Sabato ndio inatangaza hizo. Yesu alikuwa anafanya kazi hizo siku ya Sabato, sio kushika siku tu.
yaani na
Endelea
wagonjwa kuwaombea na kuwaponya na kuwahudumia, zinaleta tofauti.
kuombea, kuwahudumia, kuwaponya, zinaleta uhai, zinaleta tofauti kwa watu.
Yaani kugusa, yaani tunapogusa maisha ya watu.
Kuwa ndani ya nyumba ya Mungu, kuwa ndani ya uwepo wa Mungu, kuwa nyumba ya Roho,
Kuwa nyumba ya roho,
kuwa mawe yaliyo hai ni vitu ambavyo vinafurahisha Mungu.
mawe yaliyo. Amina.
Mungu hataki nyumba kama mahame hivi, nyumba ambayo haina utukufu. Wewe ni jiwe,
Mimi ni jiwe lililo hai, jiwe lililo hai, sio jiwe tu.
mimi ni jiwe lililo hai. Rafiki yangu, wewe ni jiwe.
Amina. Amina.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa katika kumpokea Yesu Kristo umetubeba juu ya jiwe lililo hai na kutufanya hai ndani yake, kwa ile roho uliyetupatia, ile imani uliyotupatia. Basi Baba, tupe kuzifanya zile kazi zinazoendana na uwepo wako, tupate kukutukuza uwepo wako katikati yetu, kwa uwezo wa Roho wako, kwa maombezi ya Yesu Kristo. Ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Rafiki yetu, tunakupongeza kwa kuwa nasi toka tulivyoanza na sasa hivi tunafika mwisho. Tunakukaribisha tena, usikae mbali. Siku ya kesho tuna somo tena linalosema lengo linalostahili. Lengo linalostahili.
Linalostahili.
Asitoke.
Stop.
Leo tulikuwa nawe mimi Geoffrey Omondi kama mwenyeji wako.
Nami Enos Mwakalindile.
Tunazidi kukukaribisha, tuwe pamoja hadi mwisho wa wiki.
Usiache kushare na wewe kama unafurahishwa, share na rafiki yako na kusubscribe ili uweze kupata zingine zikufikie zinapotoka.
Amina. Amen.